Tunaelewana jameni? Tatizo kubwa Kenya tuko nayo ni vijana wengi wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ili vijana wapate ajira lazima kuwe na mpango. Vijana hawawezi kupata ajira kiholela. Vijana hawawezi kupata ajira tukiharibu mali, tukilete fujo na tukiharibu amani. Vijana watapata kazi kama tuko na mpango. Na mimi nilisema ya kwamba tutakuwa na taratibu ya sawasawa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Tukiongea saa hizi, tuko na vijana kama hawa wanafanya kazi katika program ya affordable housing, vijana 320,000 Kenya mzima. Tuko na miradi kama hii 200 kila sehemu ya Kenya, na kuna vijana kama hawa wanafanya kazi asubuhi ya leo katika hiyo miradi. Hawa vijana hawakukuwa wanafanya kazi kwa sababu program hii haikukuweko. Now we have a program yenye itahakikisha kwamba vijana wa Kenya, mainjinia, masorovea, wale architects, plumbers, technicians, hawa steel fixers, wale masons wanafanya kazi. Tunaelewana jameni? Kazi ya pili ambayo tumepanga ni kuhakikisha kwamba katika mitandao inaitwa digital jobs, tuko na vijana wengine zaidi ya 180,000 wanafanya kazi katika program ya digital jobs. Tuko na vijana wengine zaidi ya 400,000 tumewapanga na ajira katika sehemu tofauti tofauti nje ya Kenya. Kwa mwaka mmoja umepita ama miaka miwili imepita, vijana wengi hawa 320,000 wanafanya kazi affordable housing. 400,000 tumewapatia kazi sehemu tofauti tofauti duniani, in different countries. Almost 200,000 wanafanya kazi katika mitandao. That is how we are going to create opportunities for young people to work. Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wanachochea vijana. Wanachochea vijana waharibu mali, wachome biashara, wachome mali ya watu wengine, wakisema ya kwamba hawa vijana wanachoma mali kwa sababu hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, supermarket ikichomwa, biashara ya mtu ikichomwa, ndio kazi itapatikana? Ndio kazi itapatikana? Mimi nataka niulize swali ingine. Unajua kuna watu wanataka kutufanya, kutuhadaa ya kwamba vijana wote walikuwa wanafanya kazi kabla Ruto hajakuwa rais. Mimi nataka niwaulize, Kenya hii, mnataka kuniambia vijana wote walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Hii kazi ya unemployment imeanza mimi nikiwa rais? Si hii ni shida imekuweko siku nyingi? Sasa tuambiane ukweli. Na mimi nataka niseme hapa tukiwa Nairobi, tuwache kudanganyana. Kama watu wako na maneno waseme. Na mimi nimechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Nimechangia vijana 320,000 kwa affordable housing. Nimechangia vijana karibu 200,000 kwa digital jobs. Nimechangia kazi majuu ile tumepanga na nchi zingine, karibu vijana 400,000 wamepata kazi. Mimi nauliza, vile mimi nimetoa orodha ya yale nimefanya vijana wapate kazi, nataka watuambie zile serikali ingine walifanya kazi gani? We must tell each other the truth. Tuwache kuwachochea vijana wa Kenya. Kazi ya unemployment haikuanza wakati wa serikali hii. In fact, shida ya unemployment ni kwa sababu hatujakuwa na mpango ama taratibu ya serikali vile nimeweka, ndio tumekuwa na mrindiko mkubwa, a huge pile up of unemployed youth, because we have never had a comprehensive plan to make sure that young people have jobs the way we have it today. And therefore, let us not deceive ourselves. And let us not incite the young people of Kenya on matters unemployment. It cannot be sorted out in one day. It was never sorted out by the previous administrations. I am working on it now. That is why we have 320,000 young people working in our affordable housing.
That is why we have 200,000 young people working in our digital jobs framework. And that is why we have 400,000 young people working outside Kenya today, because for the first time we have a plan on sorting out the challenge of unemployment. The reason why this problem is bigger than what it should be is because there has never been any plan before. And we must tell each other the truth. Sio kama tunaelewana jameni? Unajua watu wanataka kutudanganya ni kama hawa vijana walikosa kazi ati wakati mimi nimekuwa rais. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Ah, tuache upuzi bwana. Hiyo ni upumbavu hiyo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?